Kujadili zaidi suala hili tunaungana na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi Anthony Mveyange akiwa jijini Cape Town, Afrika Kusini. Karibu sana Bwana Mveyange. Hii ni hali ambayo inaibua wasiwasi, imesababishwa na nini haswa?
Well, asante sana Esther. Hali ya inayojitokeza huko Silicon Valley imesababishwa na mambo mengi. Kwanza, kutetereka kwa soko la sarafu za cryptocurrency ambazo zimepelekea benki kama ya Silicon Valley kutetereka kwa sababu hifadhi zake nyingi zilikuwa katika hayo maeneo. Sasa kinachosababisha hii kutokea kwa kawaida ni kwamba wenye amana zao wanakwenda benki kutaka kupata amana zao haraka iwezekanavyo. Kwa kawaida tunajua pesa huwa haikai ndani ya benki. Benki wanatumia pesa kutengeneza pesa. Kwa hiyo unapoweka amana yako benki, maana yake ni kwamba benki wanachukua ile pesa wanaiwekeza kwa ajili ya kuzalisha pesa. Kwa kilichotokea Marekani ni kwamba kutokana na mfumuko wa bei, serikali ya Marekani imejaribu kupunguza mfumuko wa bei kwa kuongeza riba za mikopo. Hiyo ikapelekea benki kushindwa kuuza dhamana zake za serikali kwa faida, zimeuza kwa hasara. Kwa hiyo unajikuta haina pesa. Watu walivyoanza kuhisi kwamba pesa zao hazipo, na wote kwa pamoja wanaenda kutaka kutoa hizo pesa, na hiyo ndio iliyopelekea changamoto ambayo imejitokeza.
Tunajua kile ambacho kinatokea Marekani huwa kina athari kwa dunia. Hii inamaanisha kuwa pengine uchumi wa dunia uko hatarini zaidi ama inamaanisha nini?
Katika hali ya kawaida kama tulivyoona kwenye mfumuko ile sekeseke ya mwaka 2007 2008, serikali haikuchukua hatua za madhubuti za haraka, lakini sasa hivi tumeona serikali ya Marekani imechukua hatua madhubuti kudhibiti watu hiyo inayoitwa contagion effect, athari za kusambaa kwa hiyo athari ya Silicon Valley kuathirika. Kwa hiyo hatutegemei kwa hatua ambazo serikali ya Marekani imechukua na udhibiti ambao umewekwa, kuna uwezekano mdogo wa kuona kwamba tunategemea kwamba mfumo ambao sasa hivi kopa utasaidia kukidhi mahitaji ya benki kutokana na sekeseke za kiuchumi ambazo zinaendelea.
Naam, tulikupoteza hapo kidogo, lakini kama nimekuelewa unasema kwamba angalau wamechukua hatua za haraka na huenda hali haitakuwa mbaya kama hapo awali. Mtu nyumbani huenda anajiuliza, je, sijui nianze kuficha pesa zangu nitoe pesa benki? Ungesema nini kwa mtu nyumbani ambaye anatumia huduma ya benki?
Kwa kawaida mabenki yana benki kuu huwa zina taratibu ya kumonita mabenki na ufanyaji kazi wa mabenki. Kwa hiyo kwa nchi zetu za Kiafrika sidhani kama ni mapema mno kwa mtu kuwa na wasiwasi kama pesa zake benki zimeathirika, kwa sababu pia uchumi wetu kama kwa mfano nchi nyingi za Kiafrika ukiondoa kama South Africa na nchi nyingine bado hazijajikita sana kwenye uchumi mkubwa wa kidunia. Kwa tutegemea labda kama kutakuwa na athari za awali zitaanzia labda Marekani, Ulaya mpaka zifike kwetu, bado kuna nafasi. So wananchi wasiwe na wasiwasi, na uhakika kabisa mabenki hasa benki kuu duniani, nchi mbalimbali zinafuatilia hili swala kwa ukaribu zaidi. Si ajabu taratibu na sheria za kisheria zimeshaanza kuchukuliwa, namna ambavyo wanaweza kukabiliana na hali hii iwapo kutatokea huu usambaaji wa athari kwa nchi nyingine.
Naam, shukran sana. Ni Dr. Anthony Mveyange ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi akiwa jijini Cape Town, Afrika Kusini. Shukran.